Fulani poa sana ambazo nakuletea zile zote ambazo zinazidi kutrend na kukick katika tasnia nzima hii hapa hivi ya infotainment. Lakini kama huja mmoja kati na familia, wacha nikukumbushe tena, chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Mfanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele, kengele unaibonyeza tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni wa kwanza kuweza kuyapata yale mengi na mazuri ambayo tunazidi kuyatoa hapa ndani. Harmonize aliweza kupiga story na kituo fulani cha Radio 5, aliweza kuongea sana mengi kuhusiana na game yake ya mziki, lakini vile vile pia matarajio yake ambayo yanakuja baadaye. Harmonize design kama aliulizwa maswali fulani hivi ambayo kiukweli yalikuwa kama maswali fulani magumu, lakini kama Harmonize aliweza kuyapangua fulani hivi. Swali ambalo Harmonize aliweza kuulizwa ni kwamba aliulizwa ana tofauti gani na ALIKIBA au ile beef ya ALIKIBA na Diamond Platnumz yeye inamuaffect vipi katika game nzima yake ya muziki. Akasema ya kwamba hakuna ambacho kinachomuaffect kutokana na bifu hiyo ambayo imetokea kwa watu hawa wawili. Lakini vile vile pia Harmonize aliulizwa ya kwamba ana namba ya simu ya ALIKIBA, alisema ya kwamba namba ya simu ya ALIKIBA hana. Bado jamaa alizidi kumkamata na maswali yale kama vile ya kuweza kumuuliza kuhusiana na Kiba pamoja na Diamond na kumhusisha Harmonize na kumuuliza ya kwamba ikitokea kwamba wananchi wamehitaji ngoma kutoka kwa Harmonize featuring ALIKIBA itakuwaje? Harmonize alisema ya kwamba kwa kuwa yeye anafanya mziki na watu wanapenda kitu kizuri, ikifika wakati kama akitaka na kama kuna uhitajika wa ngoma hiyo atafanya kitu kama hicho hapo hivi bila kusita, na kusema ya kwamba popote pale kama ashakutanaga na ALIKIBA hivyo akapiga story mbili tatu na issue nyingine kama hizo, Harmonize aliweza kusema ya kwamba hajawahi kukutana na ALIKIBA kwa sababu yeye sio mtu wa kutoka sana viwanja. Muda wake mwingi anapenda kutumia kwa kuwa gym pamoja na kuwa studio ya nyumbani na studio ya WCB, ndo kitu ambacho anapenda kukifanya mara nyingi. Kiukweli mimi nikasema kwamba kwa wasanii wa Bongo kama vile wameweza kujipanga hivi kuweza kufanya yale mengi, kwa sababu kuna swali ambalo aliloulizwa la mwisho mwisho pale, kama nikaona hivi milango ya Bongo Bongo inazidi kufunguka, kuulizwa kwamba tutegemee lini album, akasema very soon album itakuja, na vile vile hawezi kuannounce hiyo siku ambayo albamu yake ataidondosha, lakini ana ngoma nyingi sana ambazo amefanya na watu wengi tofauti tofauti, tutarajie katika albamu ambayo atakuja kuidrop. Hayo ndo mengi ambayo kiukweli aliweza kuyaongea Harmonize katika show ya kijani sana pale Radio 5. Lakini vile vile pia Harmonize aliweza kujibu swali fulani hivi la kizushi ambalo aliulizwa kuhusiana na ile saa, akasema ya kwamba yeye asingeweza kununua saa pesa mingi kama ile pale hivi, angeweza kutengeneza kibanda somewhere na mambo mengine yakaweza kwenda, kwa sababu ilikuwa ni zawadi fulani hivi, lakini nao bado yuko nayo na akahakikisha kwamba ataitipa pale ambapo anakuwa anafanya mambo yake. Mimi kama nisiona mengi sana hivi, hebu drop comment yako hapo chini alafu uniambie lolote ambalo una wish kuniambia. Usisahau kucomment, kulike, kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako kuna batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele, kengele unaigusa tena, hapo utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo yamekula TBS ya maana zaidi kutrend hapa ndani. Mimi ni Chege African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa sana hivi. Mimi kasema kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.